Mimi Mungu alivyoniumba nimejifunza sana ku deal na positive, ku deal na upande ambao positive. Baada ya hizo vitu kupostiwa na nini, Mbosso mimi alinipigia, alinipigia.
Alikupigia Mbosso mwenyewe? Okay.
Alivyonipigia sasa, mimi nilikuwa kuna kitu kingine nafanya, sikuona simu, nikaja nikakuta miss call, sikujua ni nini, nikasema ni Mbosso, nitampigia. Kwa nilivyokuja nilikuwa sijaona.
Ila hapo ulikuwa ushasoma.
Baada ya kuona then I was feeling bad kwamba oh, sija kuona simu, sikuona.
Atahisi nimeignore.
Yeah, so nikampigia tena na tukawa tunacheka tunaongea na aka explain how it was, ilikuwaje, na mimi naona kawaida.
Na alikiri kwamba alikuwa anaumia kwa kipindi kile.
No, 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 hatukuongelea mambo ya kwamba aliumia au hakuumia, lakini mimi napenda kuchukua upande positive na kuweka amani na kuwa okay na kila mtu, kwa sababu huwezi jua ilikuwaje mpaka akazungumza, mpaka wakafika hatua ya kuzungumza.
Akazungumza hivyo ya.
Lakini what I know, Diamond is my brother with family, Mbosso is my brother with family, so I respect everybody na nimeamua kuchagua upande positive.